Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu awabariki sana kwa kuwa na siku njema. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu tena. Ninaendelea na somo kwa watu waliokwisha kuamini, lakini pia litawasaidia hata wale ambao bado hawajaamini, hatua ya kwanza ya maisha ya kuishi maisha ya wokovu. Kuna wakati mwingine watu wamekuwa hawaelewi maana ya wokovu, maisha ya wokovu. Unaanzeje maisha haya ya wokovu baada tu ya kuamini? Unayaanzeje yale maisha? Wanaona kama ni kitu kigumu ambacho hakiwezekani kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hii imeleta ukakasi kwa watu wengi hata kufikiria sana juu ya habari za wokovu. Lakini kipindi kilichopita tulizungumzia nadharia mbalimbali au maana tofauti tofauti za wokovu, na tulikuwa katika maana inayosema wokovu ni kuhamishwa kutoka maisha ya giza na kuingizwa katika pendo la Mungu au pendo la mwana wake. Ni kuhamishwa, wokovu ni kuhamishwa. Tukawa tunatumia kielelezo cha Ibrahimu, tukawa tumezungumza juu ya Ibrahimu kuhamishwa kutoka katika nchi ya Moria, nchi ya baba zake na jamaa zake na rafiki zake. Kwa hiyo tukawa tumezungumza juu ya kuhama katika nchi. Ina maana gani kuhama katika nchi? Maana yake kila nchi inakuwa na utamaduni wake, inakuwa na mila zake. Kwa hiyo alitolewa katika mila na desturi za nchi ile, akawa anahamishwa, anatolewa kabisa, awe mbali na zile mila na desturi pamoja na namna zote za maisha katika nchi ile ya Moria. Kwa hiyo tukawa tumezungumza kwamba wokovu ni kuhama. Kwa hiyo lazima mtu ahame, aache desturi zile za kwanza, atoke katika ile mipaka ya kwanza, aingie katika mipaka mipya katika Kristo Yesu. Sasa siku ya leo tutakwenda kuzungumza kwamba kuhama au kuhamishwa kutoka kwa jamii zake. Tuliona kwa nchi ina mipaka, kwamba kuna vitu vingi vinatupa mipaka, vinatubana ili tusimsogelee Yesu, tusimkaribie Yesu, tusimwamini Yesu. Wakati mwingine ni zile mila na desturi ambazo zipo katika jamii. Utasikia mimi huwa ninahusika na mambo haya, siwezi kujihusisha na mambo ya Mungu, siwezi kujihusisha na mambo ya wokovu kwa sababu mimi ni mtu wa mila na desturi. Kwa mfano katika jamii ya Wasukuma kuna mila na desturi ya Uswezi. Kwa hiyo mtu ukimhubiria habari njema anakwambia mimi ni Mswezi bwana, ninapiga ngoma za Uswezi, ninafanya hivi na hivi, kwa hiyo siwezi kuambatana na mila mpya za wokovu. Wokovu sio mila, wokovu ni maisha mapya. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima uhamishwe katika mipaka yako, katika mila na desturi zako za ile jamii na mipaka yake yote iliyokuwa inakunyima, inakuwa kama kiambaza kwako, ili usifikirie neema ya wokovu, unahamishwa kwayo. Kwa hiyo sasa leo tutaona kuhamishwa kwa jamaa zako, kwamba wokovu lazima uhamishwe. Watu wa ukoo wanaotuzunguka huwa wanachangia sana katika mjengo wa tabia na katika maisha kwa ujumla. Yaani ile mienendo, tabia huwa inajengwa na jamii au ndugu au rafiki tunaoshirikiana nao katika jamii. Kwa hiyo wale jamaa zetu, maanake tunaposema jamaa tunajumuisha kuanzia familia yako yote kwa ujumla, rafiki zako, majirani zako wote, ndugu zako katika ukoo, katika kabila na vitu vyote vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi juu ya jamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia neema wakati huu tujifunze sasa. Ninaomba hayo na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kwa kusema kwamba watu wa ukoo, watu wa kabila, watu wa familia yako wanachangia sana katika mjengo wa tabia na maisha yako kwa ujumla. Ndiyo maana utasikia mtu anaongea kuwa sisi katika ukoo wetu huwa tunafanya hivi, sisi katika familia yetu huwa tunafanya hivi, sisi katika jamii yetu huwa tunafanya hivi na hatufanyi vile. Ni kwa sababu amejengwa na jamii yake, amejengwa na rafiki zake, amejengwa na wazazi wake, kajengwa na majirani zake, kajengwa na watu wa ukoo, kajengwa na watu wa taifa, kajengwa na watu wa mkoa, kajengwa na watu wa kijiji, kajengwa na watu wa wilaya, kajengwa na watu wa kata. Kwa hiyo kunakuwa kuna utamaduni na taratibu za jamaa ambazo zinakujenga uwezo wa kufikiria na kung'amua mambo na kuona hili huwa tunafanya hivi, hili huwa hatufanyi hivi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anaweza kusema kauli za namna hiyo kwamba sisi katika ukoo wetu huwa hatusali. Sisi katika ukoo wetu tuna utaratibu wetu, tuna mizimu yetu, hatuwezi tukaokoka. Kwa hiyo unakuta jamaa wamekamata ufahamu wako, wamekamata akili zako. Kwa hiyo wokovu unachokuja kufanya, neema ya wokovu inakuja kukuhamisha kutoka kwa jamaa zako. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uhame kwenye mtazamo wa jamii yako. Lazima uhame kwenye mtazamo wa jamii yako. Maana yake yeye na jamaa yake wamerithishana kajitabia fulani ambako kwao kamekuwa ni mazoea, kamekuwa ni desturi au sheria ya kuwa wanafanya vile wanavyofanya, hata kama itakuwa ni kinyume na Mungu watakubali, kwa sababu walishakubaliana katika jamii wafanye vile. Kwa hiyo wapo tayari kwamba hata jambo lile linalokuja la kimungu, wanaposema hapana, tokeni huko, wanasema hamna, sisi huwa tunafanya hivi, full stop. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamaa za Ibrahimu walikuwa wauza miungu, walikuwa wauza miungu, walikuwa waabudu sanamu, na walikuwa hizi ndo zilikuwa desturi zao, zilikuwa desturi zao kuchonga vinyago na kuviuza, na walichonga miungu yao ambayo waliiabudu. Kwa hiyo huyu anatolewa kwenye jamii ambayo ina mawazo na ina desturi na ina tabia na ina tamaduni za kuchonga miungu na kuiuza na kuiabudu. Kwa hiyo huyu anatolewa katika jamii hii, maanake anatolewa kwenye mawazo ya kuabudu sanamu, anatolewa katika vinyago vyote vya ukoo wake, anahamishwa, anapelekwa katika nchi nyingine ya ahadi. Kwa hiyo unaposema umeokoka, tambua kwamba umehamishwa kutoka kwenye desturi, taratibu, mienendo na maisha kwa ujumla ya jamaa zako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu, tunaona Ibrahimu alikuwa katikati ya jamaa zake hawa, na yeye alipenda kuishi kama wao walivyokuwa wanaishi. Maana yake kama waliuza miungu na yeye aliuza miungu, kama waliabudu sanamu na yeye aliabudu sanamu. Ndiyo maana baada tu ya Abrahamu kutoka, anaacha kuamini miungu ya ndugu zake na kuwa baba wa imani kwa Mungu. Kwa hiyo akafanyika kielelezo cha kuanza kumwamini Mungu, kumfikiria Mungu, kumwazia Mungu, kutembea katika njia za Mungu, kutembea katika mawazo ya Mungu. Sasa hatembei katika mawazo ya jamaa zake, kwa sababu hayo amekwisha kuachana nayo. Unaweza kukuta wewe kwenye ukoo huwa mnaoa mitala. Sasa unapoamua kumpa Yesu maisha, maana yake unatoka kwenye taratibu za jamii yako za kuoa mitala, unaachana nazo, unahamishwa, unaletwa katika maisha mapya katika Kristo Yesu. Maana yake kuna utaratibu huku mpya wa kuanza kuenenda upya, wa kuanza kufikiria upya, sio kama vile ambavyo ulikuwa unafikiria na unaenenda katika maisha yale ya kale. Ndiyo maana wokovu tulisema katika kipindi kilichopita kwamba ni kufanyika upya. Ya kale yanakwisha, Maana yake yanaondolewa, yanafutwa, hayatakuwepo tena. Unapewa tabia mpya, unapewa mwenendo mpya, unapewa maisha mapya, unapewa mawazo mapya, unapewa njia mpya za kufikiri na kutenda mambo. Kwa hiyo ndiyo maana ya wokovu ni kuhamishwa. Hapo unakuwa umehama katika yale maisha ya kwanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na kielelezo cha uzao wake na taifa lake, Mungu anatuokoa toka kwenye vifungo vya ukoo kama vile utasa, ugumba, laana, umaskini, magonjwa ya kurithi, uchawi, uganga, dharau, majivuno, kiburi, ibada za sanamu, uchoyo, uzinzi, uasherati, ulevi, ukahaba na mengine mengi. Hatimaye anatupatia tabia mpya iliyo njema kabisa. Tunaona Ibrahimu anafika mpaka umri wa miaka 99 huko, 90 kabisa, yaani bado hajapata mtoto. Pamoja na kwamba waliabudu sanamu, sanamu hazikumjalia kupata watoto. Pamoja na kwamba waliabudu miungu, miungu haikumsaidia kupata watoto, bado alitembea katika laana ya mienendo na tabia na desturi za jamii yake. Mungu anaamua kubadilisha, kumhamisha ili ampe maisha mapya ya watoto, hata kufikia kiwango cha kusema kwamba ahesabu nyota za mbinguni na ahesabu mchanga ili ajipatie watoto wengi kama kwa hesabu ya nyota. Yaani atajipatia uzao mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona anaondolewa kwenye tatizo la ugumba, wanaondolewa kwenye tatizo la utasa, mke wake anaondolewa kwenye tatizo la utasa, yeye anaondolewa kwenye tatizo la ugumba ambalo lilikuwa limekamata ukoo wake, limekamata familia yake. Anahamishwa huko, anapewa uzao mwingi kama mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kielelezo hiki kinatutoa katika uzao na katika laana ya ule ukoo na jamaa zetu na familia zetu. Kama nilivyosema, kama vile kwenye utasa, utasa umekamata. Unaweza kuwa mshika miungu, mshika ilizi, lakini umekamatwa na utasa. Unaweza kuwa mshika sanamu, mshika miungu, lakini ugumba umekukamata. Unaweza kuwa unafanya ibada za miungu na mizimu, lakini laana, umasikini, magonjwa ya kurithi, uchawi, uganga, dharau, majivuno vinakutesa, mitala inakutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokuteseka kuna kutesa maisha yako yote. Hasira za haraka, kupigana, kutukana watu kuna kutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nazo hizo ni dini, dini za kimila. Unatolewa kwenye kiwango cha dini, unaletwa katika kiwango cha roho. Kwa hiyo inaweza ikawa hata dini, watu wana dini lakini mateso hayaishi kwenye maisha yao. Mungu anakuhamisha kwa jamaa yako na vitu vyote vya jamaa yako unaviacha pale, unapewa maisha mapya. Tazama, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana anatuambia kuwa atakarabati moyo uliojazwa hayo yote. Mungu katika kile kitabu cha Ezekieli 36 ule mstari wa 24 mpaka wa 26, Mungu anatoa ahadi hii kwamba ataubadilisha ule moyo, ataubadilisha ule moyo uliojaa dhambi, uliojaa uasherati, uliojaa uzinzi, uliojaa ulevi, uliojaa ukahaba, vitu vya namna hiyo na vingine vingi na matendo mengine, uganga, uchawi, kulogana, kuuana, vyote hivyo vinatolewa, unahamishwa katika msingi huo wa maisha ya dhambi, na anakupatia sasa moyo mpya usio na chembechembe ya dhambi wala mauti. Ikiwa haujabadilika, hata ndugu Hata ndugu wakushangae na kuona hauendani nao, basi ujue wokovu wenye kipawa cha Mungu cha kuwahamisha kutoka kwa hali, tabia na matendo ya jamaa zako bado haujaupata. Kwa sababu watu wataona tu, mbona huyu hafanyi jambo hili, mbona huyu hafanyi lile, mbona huyu hayupo, haendani na sisi. Kwa hiyo wokovu lazima utashitua jamaa zako kwamba huyu jamaa amekwisha kuokoka, huyu jamaa kuna kitu kimemtokea. Lazima watakufuata, watakuuliza, mbona tunaona badiliko? Maisha ya wokovu ni kubadilika. Maisha ya wokovu ni kuhama. Mtu ambaye hajahama amebaki pale pale, maisha ya wokovu bado hayapo ndani yake. Ukiipokea neema, neema inakuhamisha, neema inakutoa, neema inakuondoa kwenye mahali ambapo pana uharibifu, inakupa mwenendo mpya na tabia mpya na mawazo mapya. Vile ulivyokuwa unawaza kama wao, wanaona uwazi kama wao. Vile ulivyokuwa unatenda kama wao, wanaona utendi kama wao. Lazima kitendo hiki kitawashitua watu. Ah, jamaa huyu kwa kweli ameokoka. Huyu ndugu ameokoka huyu. Huyu jamaa sio bure, kuna jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo hata kama umeongozwa sala ya toba, haitasaidia endapo imani yako juu ya Yesu Kristo haijafanya kazi ya kukubadilisha. Haitasaidia. Kuna utaratibu wa dini wa kukuongoza sala ya toba, lakini badiliko la ndani ni la kiroho, lionyeshe badiliko la tabia za nje, kwamba huyu rohoni huko yametoka yale yote machafu machafu. Kwenye muonekano wa nje utaonekana tu kwamba huyu jamaa halewi sasa hivi, huyu jamaa amekuwa mstaarabu, hatukani sasa hivi, hapigani sasa hivi, hazini, hatembei na wake za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lile badiliko kama halipo, kutakuwa hakuna maana. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 19 na ule mstari wa 46, Yesu akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa ya sala, lakini ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Ndugu au jamaa zako wa karibu ndio watakao kuharibu wewe kwa kazi zao, kwa tabia zao, kwa matendo yao, kwa mawazo yao na vitu wanavyokupatia, ikiwa wapo katika njia zao na si katika njia ya Mungu. Wanakugeuza wewe uliye jengo la Roho Mtakatifu. Hilo jengo linakuwa pango la wanyang'anyi, pango la mambo mabaya, pango la ulevi, pango la uzinzi, pango la uchawi, pango la uganga, pango la uasherati, pango la kuoa mitala, pango yani la kila mabaya ya kila namna, kwa sababu wanakuwa wamepanda vitu fulani ambavyo mlihusiana nao kama jamii au kama jamaa zako au kama ndugu zako. Hebu kuwa makini, sio watu walioishika dini watakusaidia. Ni wale tu waliozaliwa mara ya pili ndio wanaweza kukusaidia. Hao watakuwa msaada kwako. Ndiyo maana kuna kuhama katika jamii yako, utoke huko, uondolewe katika mienendo na tabia za giza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wale waliozaliwa mara ya pili, wanaomcha Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wataruhusu tabia fulani na mienendo fulani kwako kubadilika na kuivaa mienendo mipya na tabia njema. Kwa hiyo usidanganywe ukafungwa katika kiwango cha jamaa zako, kwa sababu mwingine anakwenda hata kanisani ni kwa sababu ya jamaa zake, imekuwa ni sehemu ya mila na desturi. Kwa hiyo lazima mpaka uhame. Ndiyo maana Yesu alisema, nimekuja kufitinisha. Hautatawaliwa na mawazo ya jamii yako, Hautatawaliwa na mawazo ya wazazi wako. Ndio maana mwingine ukimwambia habari za wokovu anakuambia ngoja nikawaulize wazazi wangu kwanza, nisije nikaacha mila na desturi za wazazi wangu pasipo kuwaambia. Unafikiri wazazi wako wataenda kufanyika msaada wa wewe kubadilika? Ni wewe kumkubali Yesu kwanza, umwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana usipofanya hivyo, hakika utakufa, hakika utahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Maana yake wewe unajiandikisha katika daftari la hukumu. Kwa hiyo unatakiwa umwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha pili cha mfano wa Ibrahimu ambacho nitakielezea juu ya maisha ya kuhama ni nyumba ya baba yake. Nyumba ya baba yake. Hapa ninazungumza kwa habari ya wazazi. Wazazi wa damu waliokuzaa wanao mchango wa kupitisha tabia kupitia damu na kupitia malezi wanayokupatia. Vile wanavyokulea, vile walivyokuzaa, kuna tabia zinaingia kwa jinsi ya damu ile ya wazazi wako. Alafu kuna tabia wanakupatia kwa namna wanavyokulea. Kama baba na mama ni watu wa kupigana pigana, na wewe ukioa lazima utapigana. Kama ni waabudu miungu, na wewe utakuwa unaabudu miungu. Ndio maana unakuta kila familia watoto wanakula kile kitu ambacho wazazi wao wamekikuta wanakula. Hata kama ni kitu cha ajabu, hata kama ni nyoka watakula kwa sababu wamekuta wazazi wao wanakula. Manake wana mchango katika kujenga tabia ya mtu na mapenzi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 16:44 anasema kama mama yake mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kwa hiyo unakuta mtu anabeba tabia ya wazazi wake. Vile wazazi walivyo ndivyo na mtoto anavyokuwa. Ndiyo maana wanasema alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Waswahili wameenda mbali sana, wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa sababu nyoka akizaa lazima azae nyoka mwenzake. Kwa hiyo tabia hizi zinaingia kwa namna hiyo ya kuzaliwa na kwa namna ya malezi. Hii ina maana kuwa kuna wakati tunaishi kitabia na kimwenendo kama baba au kama mama alivyo. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, nimeshasema hiyo. Kwa hiyo usishangae tabia ya watoto wako na kuanza kulaumu. Elewa, elewa, nyie wazazi ni chanzo cha tabia hizo, aidha kwa malezi au kwa damu, kwamba tabia hiyo ipo kwenye damu. Tabia hiyo ipo kwenye damu. Jinsi mnavyomlea mtoto katika hali fulani ndivyo akuavyo. Ndiyo maana katika kitabu cha Biblia sura ile ya 16 na ule mstari wa 22 anasema mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo malezi na yenyewe yanachangia katika kujenga tabia ya mtoto. Anasema naye hata isahau hata ajapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo jinsi unavyomlea mtoto katika hali fulani ndivyo akuavyo na ndivyo atakavyokuwa. Watoto wengi wanaishi maisha waliojengewa na wazazi wao kimaono, kisaikolojia. Hivyo kama yalikuwa mabaya ataishi maisha mabaya, na kama yalikuwa ni mazuri ataishi maisha mazuri. Ataishi maisha mazuri. Biblia inatufundisha kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hivi ndivyo ilivyompasa Abrahamu kuhama katika asili ya wazazi wake ambayo haikuwa na utukufu kwa Mungu, na kupata asili mpya ya kiroho yenye kumpa utukufu Mungu. Utakuta mtu anasema sisi katika familia yetu ni mwiko kula chakula hiki, ni mwiko kufanya hivi, au ni lazima kuoa Mke zaidi ya mmoja, au ni lazima mke awe na mafiga matatu, yaani mke mmoja anakuwa na waume wengine pembeni. Mafiga yule wa kwanza wa halali wa ndoa, alafu wawili wapo pembeni, kwa sababu amejengwa hivyo na jamii yake na wazazi wake, ndivyo wanavyofanya hivyo. Kwa hiyo akahamishwa katika ile mienendo na tabia. Kuna familia zina kiburi, utakuta na watoto wana kiburi. Kuna familia ni wachawi, unakuta na watoto ni wachawi. Kuna familia ni za kiganga, unakuta na watoto wanajua taratibu za kiganga. Kuna familia wanaoa mitala, unakuta na watoto wanaoa mitala, kwa sababu ndivyo walivyoona kwa wazazi kwamba ndivyo maisha yanavyotakiwa kwenda, ndivyo inavyopasa na wao kufanya kama wazazi wao walivyofanya. Kwa hiyo ndio maana utasikia mimi siwezi kufanya kinyume na wazazi wangu, ninafanya vile ambavyo na wazazi wangu walifanya. Kama hawapelekaki watoto shule, unakuta na hao watoto wakija kuwa na watoto hawawapeleki watoto wao shule. Kama ni waenda kwa waganga, unakuta na wenyewe wanakwenda kwa waganga. Kwa hiyo ndio maana kuna lazima ya kuhama katika familia yako. Uhame katika mienendo na tabia za wazazi wako na watu wa familia yako. Akahamishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jina, pia kuna kuhama kwa majina. Majina yanabeba hatima za watu. Majina yanabeba tabia za watu. Kwa hiyo kama jamii ya miungu miungu, watakutajia majina yanayoendana na miungu. Ndiyo maana lazima kuhama kwenye majina, kwa sababu majina yamebeba vitu. Angalia, kuna watu, kwa mfano Tanzania, kuna watu wanatajia watoto wao matatizo. Mtoto ataishi maisha yake matatizo yote, kwa sababu ametajiwa jina katika mazingira ya matatizo ya mzazi wake kumzaa. Alipitia matatizo, kwa hiyo anaitwa matatizo. Mwingine anaitwa mapambano, ni mtu wa kupambana. Kwa hiyo unakuta nikapiganaji, nikatukanaji, yani ni wakati wote ni kupambana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuhama. Angalia jina lako limeambatanishwa, lina maana gani ya kimila na desturi. Kwa hiyo lazima kuhama. Ndio maana alikuwa anaitwa Abrahamu, Mungu anambadilisha kuwa Ibrahimu, anambadilishia jina la baraka, anaondoa jina la laana, maana lilibeba laana ya utasa, lilibeba laana ya ugumba. Ndio maana alikuwa mgumba maisha yake yote. Anahamishwa, jina linabadilishwa, badala ya Abrahamu anaitwa sasa Ibrahimu, baba wa imani, baba wa imani, baba wa wote. Kwa hiyo msingi wetu upo kwenye imani ya Ibrahimu, ndio maana anaitwa baba wa imani. Anahamishwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusome katika kitabu hiki cha Isaya 62 na ule mstari wa pili. Anasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Isaya 62 mstari ule wa pili. Katika Ufunuo 2 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutabadilishiwa majina, tutapewa majina mapya. Ndiyo maana utakuta kwenye maisha ya wokovu unapobatizwa lazima upewe jina jipya. Watu wengi hawajui kwamba kwa nini tuyakane majina yetu ya mila na desturi. Kuna majina yanatakiwa yakanwe kwa sababu yamebeba mizimu, yamebeba laana, yamebeba mikosi. Kwa hiyo utabadilishiwa jina lako, utaitwa jina jingine. Na kuombea uwe Juu ya wokovu na Mungu akupe nguvu ya kushinda ulimwengu katika hali zote za shida na raha, ukitambua upo katika mashindano na inakupasa kushinda kwa kuujali wokovu. Inatakiwa uujali wokovu. Ndiyo maana Biblia inasema sisi je, tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Waibrania 2 na ule mstari wa 3. Umeona itakavyokuwa kwa wale wasiojali hatua hii ya kwanza ya wokovu. Unaamini, unabatizwa, unaanza kuishi maisha ya ibada. Kwa hiyo lazima hatua ya kwanza ni kuamini na kuokoka. Kwa hiyo kuokoka ni kuzaliwa upya na Roho Mtakatifu kwa njia ya neno la Kristo. Kuokoka ni kuzaliwa upya na Roho Mtakatifu kwa njia ya neno la Kristo. Imeandikwa, kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na Roho ni roho. Yohana 3 mstari ule wa 6. Ndiyo maana pia imeandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorintho wa pili mstari ule wa 5 na sura ile ya 5 na ule mstari wa 17. Kwa hiyo usishangae ninapokuambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Hauna budi kuokoka, lazima. Upepo huvuma popote upendapo, mvumo wake unausikia, lakini huwezi kufahamu utokako wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho. Yohana 3 mstari wa 7 na wa 8. Tunatakiwa tuzaliwe mara ya pili. Agano Jipya linatufundisha kwamba ikiwa mtu amezaliwa mara ya pili, basi maisha yake yatabadilika na yeye ataanza kuishi maisha matakatifu. Na ikiwa maisha yake hayajabadilika, basi yeye hajazaliwa mara ya pili, hata kama anasema kwa mdomo wake, kwa akili zake, kwa nguvu zake kwamba nimezaliwa mara ya pili, hiyo haitasaidia. Kwa mfano, wakati tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana, tunasoma mambo haya kwa wazi kabisa. Anasema hivi: kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, mwajua ya kwamba kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili 29. Lakini anasema yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Manake Yesu Kristo anakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 9. Anasema pia, wapenzi, na tupendane, kwa kuwa upendo watoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa hiyo dalili mojawapo ni upendo, kuwapenda ndugu, kuwapenda rafiki. Usipowapenda wewe haujazaliwa na Mungu. Dalili nyingine ni kutokutenda zile dhambi ambazo ulikuwa unazitenda. Inaonyesha kwamba huyu mtu amekwisha kuzaliwa mara ya pili, amekwisha kuokoka. Lakini pia neno la Mungu linasema, kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yani hiyo imani. Maisha ya imani, kumtegemea Mungu wakati wowote, katika mazingira magumu na katika mazingira ya amani, mazingira ya furaha, ni kielelezo cha pekee kabisa kwamba mtu huyu amekwisha kuokoka, ameanza kuishi maisha mapya. Tunajua ya kuwa yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hawezi kumdhuru. Huwezi kupata madhara ya dhambi, huwezi ukadhurika kwa namna yoyote. Adui hawezi kukuvamia ovyo ovyo. Yaani eti umezaliwa mara ya pili bado mapepo yapo, Bado unachanganyikiwa na dunia? Hamna, kuna kugeuka, huwezi ukadhurika. Kwa hiyo wana wa Mungu, hii ni hatua ya kipekee ambayo natamani Mungu akujalie sana uanze kuiishi, uanze kuiishi, ishi maisha yenye kielelezo. Usiendelee katika vile vitabia vyako, iwe ni kwa siri, iwe ni kwa wazi, achana navyo. Wewe umekwisha kumwamini Mungu. Hii ni hatua ya kipekee. Maisha ya wokovu ni kuzaliwa upya. Huwezi ukasema umezaliwa upya bado upo tumboni mwa mama yako. Lazima utoke, kuna kutoka. Kwa hiyo kila aliyezaliwa mara ya pili anatoka na anakuwa na mwenendo tofauti. Tumboni alikuwa halii, huku atalia. Tumboni alikuwa labda hafanyi vitu fulani, hamwangalii mtu kwa umakini, lakini sasa ataanza kuangalia watu, hawa ni watu gani? Kunakuwa kuna vijitabia vipya kabisa. Kwa hiyo ndivyo tabia za mwana wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili itakavyoonyesha kwamba hakika huyu mtu amezaliwa mara ya pili. Nikuombee neema mwana wa Mungu. Najua kwenye hatua hii tena utakuwa umejifunza kitu kingine juu ya maana ya wokovu na hatua, kama ni sehemu ya hatua ya kwanza kabisa, kwamba mtu lazima asikie neno la Kristo alafu aamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake na ni mwana wa Mungu, alikufa kwa ajili yake, akazikwa na akafufuka. Alafu aelewe wokovu ni nini, aelewe kuokoka ni nini, ili aanze kuyaishi maisha ya wokovu. Ndiyo maana nimechukua nafasi hii kukufundisha, kukuelekeza mwana wa Mungu. Ninaomba Mungu akubariki sana, uanze kuishi maisha haya mapya, maisha yenye kielelezo. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema ya wokovu ikakae ndani ya mtoto wako, ukamsaidie kuishi maisha ya ushindi, kuishi maisha ya imani, maana huko ndiko kushinda kushindako kote. Yesu, ninaomba uwe mwaminifu kwake, yabadilishe maisha yake, badilisha mwenendo wake, ili apate kuukulia wokovu na yapate matunda ya wokovu. Hakika wewe ni Mungu, ni mwaminifu, na muweka mikononi mwako. Baba, ninaomba ukamlinde, ninaomba ukamtuze katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini,